Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Taifa School Bus. Naitwa Bingwa Mtetezi. Bado tunaendelea na topic yetu ya logarithm kwa form 2 ya tupo katikati, kwa hiyo tunaelekea elekea mwishoni mwishoni hivi ili tuzimalize rules zote ambazo zipo katika logarithm na iweze kusaidia kusolve maswali mbalimbali. Sasa mara mwisho tuliishia example 4, tuendelee na example 5 alafu tutaenda kwenye maswali mengine. Example 5 inasema without Roman 1, without using table, evaluate log of 5 minus log of 8 plus log 4 log of 2. Ana maana gani kusema kwamba without using table? Maana yake usiitumie four figure table ya ulifanye tu. Roman 2 anasema simplify log x power 3 minus log x over log x square minus log x. Sasa tuende na hiyo Roman 1, taandika solution given. Kwa hiyo Roman 1 inasema kwamba log of 5 minus log of 8 plus 4 log of 2. Sasa hii utaangalia hapa kuna minus, hapa pana plus. Hii ni positive na hii ni positive. Hii hapa ni negative. Anza na za positive ili utumie additional rule of logarithm. Kwa hiyo itakuwa ni log of 5 plus 4 log of 2, yani umemchukua huyu, umemchukua na huyu hapa, minus log of 8. Sasa kama hivyo ndivyo, hii ipeleke mbele kwa sababu unajua kwamba log ikiwa ni plus basi utazidisha, kwa sababu huwezi kuzidisha namba nyingine ipo nyuma ya log, nyingine ipo mbele ya log, huwezi ukazidisha hivyo, zote inabidi ziwe mbele ya log. Kwa hiyo inabidi hii 4 uipeleke hapa kwenye 2. Kwa hiyo itakuwa ni log of 5 plus log of 2 power 4 minus log of 8. Ya hii sasa hapa tunaweza tukazidisha. Na kwa nini tunaanza na kuzidisha? Kwa sababu tunajua kwamba kuna kitu kinaitwa BODMAS. Sawa? Kwa kama hivyo no. Don't cut. Iache tu. Kwa hiyo hapa tutakachokifanya tutazidisha kwa sababu namba zetu zote zipo mbele ya log na hapa pana plus. Kwa hiyo itakuwa ni log of 5 plus log of 2 power 4 ni ngapi? 2 power 4 ni sawa na 2 mara 2 mara 2 mara 2. Maana yake hapa ni 4 mara 4, 16. Kwa hiyo itakuwa ni log ya 16 minus log of 8. Hii hapa ni log of 8. Kwa hiyo itakuwa ni log ya 5 plus log ya 16 minus log of 8. Sasa hivi unaweza ukazidisha vizuri kwamba ni 5 mara 16. Sasa tuhamie upande wa pili, inasema kwamba ni log of 5 plus log of 16 minus log of 8. Kwa hiyo itakuwa ni log of 5 times 16 minus log of 8. Kwa hiyo itakuwa 5, 16 mara 5 ni ngapi? 16 mara 5, hii na hii 30, 3, 8, 80. Kwa hiyo itakuwa ni log ya 80 minus log of 80. Ndivyo ambavyo itakuwa. Kwa hiyo nitakachokifanya hapo sasa hivi kuna minus, maana yake nita divide namba hii na hii hapa. Kwa hiyo itakuwa ni log of 80 divided by 80. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sana log of 80 gawanya kwa 8 itakuwa 10. Lakini unakumbuka kwamba walikuambia kama base haijaandikwa basi hiyo base ni 10. Kwa hiyo hii maana yake ni sawa na log 10 base 10. Sasa 10 na 10 zinatoa 1. Kwa hiyo utasema but log of a base a is equal to 1. Kwa hiyo itakuwa log of a itakuwa ni log of 10 base 10 is equal to 1. Kwa hiyo jibu lako mwisho wa siku ni 1. Kwenye hili swali. Sasa twende Roman number 2. Roman number 2 inasema log ya x power 3 minus log of x over log of x square minus log of x. Yeah. Kwa hiyo hapa itachotokea, kwa sababu hapa pana minus na base zinafanana, basi nitagawanya. Kwa hiyo itakuwa ni log Of x power 3 over hii x, gawanya tena na hapo itakuwa ni log of x power 2, kwa sababu hapa ni minus na hapa ni base, base zinafanana, base 10 base 10, itakuwa x square over x, x square over x. Je, hii sawa na nini? Hapo ukiangalia log ya x power 3 itaipunguza power moja hapa, itabaki power 2. Kwa hiyo itakuwa log ya x power 2 over, hapa pia the same thing, kwa sababu ni x square over x, kwa hiyo itakuwa ni log of x. Imekuwaje hapa power 2 na hapa imekuwa power 1? Amesema kwamba x power 3 over x. X power 3 ni sawa na nini? Ni x mara x mara x, maana ziko tatu, gawanya kwa x. Ukikata hii na hii inabaki hizi hapa, inakuwa x power 2, ndio hii hapa x power 2. The same thing na hapa x square divided by x, hizi x ziko mbili hapa, amegawanya kwa x, hii imepunguza hii, imebaki x power 1, ndio hii hapa log x. Sasa je, hapa inakuwaje? Tunaendelea, nitalikopi huku kwamba is equal to log ya x square over log of x is equal to hii mbili, kwa sababu ni exponent, itakuja itakaa nyuma hapa, itakuwa ni 2 log of x over log of x. Hizi zote zinafanana, zina base sawa ambayo ni base 10 na hapa base 10. Kwa hiyo unaweza ukazivanish, ukazikata. Kwa hiyo itabaki hapo ni mbili mara moja. Kwa hiyo jibu lako mwisho wa siku ni mbili. Kwa hiyo swali lako lote lile jibu lake ni hili hapa. Yeah, tuingie kipengele kingine. Sasa tuingie rule namba 6, inaitwa product rule. Hii product rule ni kinyume cha addition rule, yaani kwamba inasema log ya a times c base ikiwa b basi ni sawasawa na log of a, yani ea base of b plus log of c base of b. Hii ukigeuza ukileta huku na hii ukaipeleka kule unapata ile addition rule. Kwa hiyo product rule ni sawa tu na addition rule, lakini imegeuzwa. Ila mwanzoni inakuwa na product kama hivi. Yaani kwa mfano log ya 3 mara 5 base 2 hii itakuwa sawa sawa na log of 3 base 2 plus log of 5 log of 5 base itakuwa ile ile 2. Kwa hiyo ukiandika hivi ni sawa sawa tu na umeandika hivi. Tuangalie rule namba 7 inaitwa quotient rule. Anasema log ya a gawanya kwa c base b ni sawa sawa na log of a base b minus log of c base b. Kwa hiyo kumbe ukiona kwamba a gawanya kwa c ni sawa sawa na ku minus, yani log ya a base b minus log ya c base b. Kama yani hii ina maana ipi? Tuangalie mfano kwamba log of 5 gawanya kwa 3 base 2 hii itakuwa sawa nini? Itakuwa ni sawa na log of 5, yani hii sawa na log of 5 base 2 minus log of 3 base 2. Ehe. Hii pia ni sawa na ile subtraction rule kwamba pakiwa na sawa sawa basi wewe uta divide, lakini hii imeanza na division alafu huku imekuja imetoa. Kwa hiyo twende tufanye maswali mbalimbali ambayo yatajumuisha hivyo vitu vya kutoa na kujumlisha, tutaona inakuwaje. Tuanze example 1. Example 1 inasema given that log 2 sawa na 0.3010. Hapa nilisahau, kwa hiyo nimeweka mshale. Log 7 sawa na 0.8451, log 5 ni sawa na 0.6989 and log 3 ni sawa na 0.4771. Without using table, find the value of the following: log of 6, log of 72, log of 35 gawanya kwa 2. Kwa hiyo bila kutumia table anataka useme log ya 6 ngapi, yani usitumie four figure table. Log ya 72 ngapi, log ya 35 gawanya kwa 2 ngapi. Sasa mimi nitakachokifanya nitaandika solution given. Kwa nitaandika solution given. Tumepewa nini? Tumepewa ya kwanza ni log of 6. Log of 6 tunajiuliza, log of 6 ni ngapi mara ngapi? Kuna moja mara sita, kuna mbili mara tatu, umeona? Kuna moja mara sita, kuna mbili mara tatu. Sasa wewe unachotakiwa kuangalia Unaangalia hizi namba ipi ipo katika hizi nilizopewa katika given. Mfano nimepewa given log of 2. Ah, okay, kuna 2. Log of 7. Ah, huko haina. Log of 3 ipo. Ah, kwa hiyo niichukue 2 mara 3. Kwa hiyo nitasema hapa log ya 6 ni sawa na log of 2 mara 3. Sasa hii ni product rule ambayo tumetoka kuiona sasa hivi kule kwamba ikiwa log nani namba zitazidishwa afu base ni sawa, basi unaweza ukazifungua zikawa kama ifuatavyo kwamba log of 2 mara 3 base hapa maana yake ni 10, sawa, ni sawa sawa na log of 2 base 10 kujumlisha log of 3 base 10, ndio maana yake. Lakini wewe umepewa hiyo log of 2 unajua. Ehe, kwa hiyo tunajua log of 2 mara 3 base 10 ni sawa sawa na log of 2 base 10 ni ngapi? Log of 2 base 10 ametoa hapa 0.3010, nitaweka bracket, nita plus log of 3. Log of 3 ni 0.4771, nitaandika 0.4771 yeah. Sasa kama hivyo ndivyo, hizi mimi nitazijumlisha tu hapa pembeni kwamba 0.3010 jumlisha 0.4771, kwa hiyo itakuwa 18770, sio 18770. Kwa hiyo hii ni sawa na kusema 0.7781. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo hili swali langu lote la log of 6, kwa nitasema log of 6 ni sawa sana 0.7781. Kwa hata ukichukua calculator ukiandika log of 6 itakupa hili jibu. Sasa tufanye kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinasema kwamba log of 72. Kwa hiyo nitaandika log of 72. Log of 72 ni sawa sawa na ngapi? Na 8 mara 9 eh? Kwa hiyo nitaandika log of 8 times 9. Lakini najiuliza katika 8 namba gani hapa zinapatikana? Kuna 2 katika 8, katika 9 kuna 3. Aha, kwa hiyo nitasema hivi kwenye 8 kwamba itakuwa ni sasa hivi imebadilika, imekuwa kwamba ni log of 8 times 9 ambayo hii ninaweza kuifungua. Naifungua. Nikiifungua hii ninapata, kwa sababu hapa ni multiplication, basi kule itakuwa plus, itakuwa ni log of 8 plus log of 9. Lakini hii 8 ni sawa sana kuandikaje? Hii 8 ni sawa sana na mbili zipo ngapi? Ziko tatu. Ehe. Ziko 2 mara 2 mara 2, 2 mara 2 4, 4 mara 2 8. Kwa 2 power 3 ni 8 plus log ya 9. 9 3 hapo ziko ngapi? Ziko 2. Kwa hiyo tatu ziko 2. Kama hivyo ndivyo, tatu ziko 2. Kwa hii nitasema ni sawa na kuandika kwamba nitaivuta huku kwamba log of 8 times 9 ni sawa sawa na hii inakuja hapa nyuma inakuwa 3 log 2. Tulisoma kwamba kukiwa power inakuja hapa nyuma na hii power pia itakuja hapa nyuma plus 2 log of 3. Kwa ni 3 times log of 2 na 2 times log of 3, lakini hizi hapa zote ni base of 10, japo hajasema, lakini maana yake ni base of 10. Hii sawa na nini sasa? Kwa hiyo hii itakuwa ni sawa na 3 times log of 2 tumepewa hapa, log of 2 ni 0.3010. Una haja ya kuclaim, unazichukua hapo 0.3010 uta plus 2 times log of 3. Log of 3 tumepewa hapa kwamba ni 0.4771. Kwa hiyo ni 0.4771. Kwa hiyo zidisha kwanza 3 mara hii, alafu jumlisha 2 mara hii. Kwa hiyo zizidishe kwanza 3 mara hii na 2 mara hii, alafu baadaye ndio usijumlishe. Sasa twende tukaimalizie. Inasema sawa sawa na 3 mara 0.3010 plus 2 mara 0.4771, 0.4771. Nitazidisha 0.3010 mara ngapi? Mara 3 itakuwa 0 hapo inakuwa 3, hapo 0, hapo 9, hapo 0. Kwa hiyo ni 0.9030 ku plus pale nita hii tayari 0.4771 nitaizidisha mara mbili, hapo itakuwa 2 hii 14 hii 14 na ile 15 1 8 9, hapo 0. Kwa hiyo ni 0.9542, 2 14 14 ile 15 8 9. Kwa hiyo itakuwa ni 0.9542. Hizi utazijumlisha sasa. Hii inajumlisha na 0.9030 nazijumlisha hapa, hapo inakuwa 2, hapo 7, hapo 5, hapo 18, hapa 1. Kwa hapo 2 7 5 18 1. Kwa hiyo inakuwa ni sawa sawa na 1.8572. Kwa hiyo log ya 72 hata ukiangalia kwenye calculator itakuwa sana 1.8572. Hili ndio jibu lake. Sasa kipengele cha tatu ni log of 35 gawanya kwa 2. Sasa hii kwa sababu ame divide, basi sisi tuta minus. Hii ni sawa na kuandika log of 35 minus log of 2. Hiyo ndo maana yake. Sasa hii unaweza ukaifungua zaidi kwa kusema hii ni sawa na log 35 ni 7 mara 5 ni log of 5 mara 7 minus log of 2. Kwa hiyo hii itakuwa ni log of 5 plus, kwa sababu hapa pana times, nita plus log of 7 minus log of 2. Sasa log of 5 ni ngapi? Log of 5 ninayo, amenipa ni 0. Sasa sisi tunajua kwamba log of 5 ni ngapi? Log of 5 tumepewa ni 0.6989 plus log of 7 ni 0.8451, lakini hizi log zote ni base of 10, hizi base of 10. Ku minus log of 2 ni 0.3010. Sasa hapa tuzijumlishe kwanza, inakuwa ni 0.8451 jumlisha hapo inakuwa 10, 13, 14, hapo 13, 14, 14, 15, moja inakaa hapa. Kwa hiyo unatoa kwa hiyo cha kwanza hapo nilivyojumlisha nimepata moja nukta, ngoja niandike hapa nilivyojumlisha hii na hii nikapata 1.5440 kutoa 0.3010. Haya, sasa hivi tutoe hiyo 0.3010 kutoka hapa 0.3010 tunapata 03421, kwa 1.2430 ndio jibu. Kwa hiyo hapa imepatikana 1.2430, hilo ndio jibu. Kwa hiyo log of 35 gawanya kwa 2 ni sawasawa na 1.243. Hili ndio jibu lake. Twende example 2, inasema given log of A ni 0.2, log of B ni 0.5 na log of C ni 0.3. Find the values of log of A times B over C, log of cube root ya A square times B over C. Kwa mimi nitasema solution alafu nitaandika given. Nilichopewa, nimepewa log of A ni sawasawa na 0.2, nimepewa log of B ni 0.5 na log of C nimepewa 0.3. Sasa hapo twende Roman 1, anasema log of A times B over C. Hii maana yake nini? Hii amezidisha afu amegawanya, maana yake utajumlisha afu then utatoa kutokana na rule namba 6 na namba 7. Kwa hiyo itakuwa hii ni log of A sawa, plus log of B, sio? Alafu hapa si ilikuwa ni over C, maana yake itakuwa minus log of C. Ehe, hiyo ndio maana yake. Kwa unaangalia log of A imepewa ngapi? Ni 0.2 plus log of B 0.5 minus log of c 0.3. Kwa hiyo nikichukua 0.2 na hii 0.5 ni 0.7, inakuwa ni 0.7 minus 0.3 inakuwa ni 0.4. Kwa hapa inakuwa jibu ni 0.4. Kumbe kwa hiyo log of a times b over c ni sawa na 0.4, taiweka hapo. Twende Roman 2. Roman 2 inasema cube root ya log of hapo a square b over c, hapa kuwe na tatu. Hii ni sawa sana kuandika, hii sawa sana kuandika log of a square times b over c 1 out of 3. Hii 1 out of 3 nitairudisha nyuma kutokana na logarithm laws. Kwa hiyo itakuwa ni 1 out of 3 log ya a square times b over c. Sasa hii imezidishwa alafu amegawanya. Kwa hiyo na maana utajumlisha alafu utatoa. Kwa hiyo itakuwa ni 1 out of 3, itakuwa utaweka big bracket inakaa nje, alafu hapa itakuwa ni log of a square plus log of b, kwa sababu hii na hii zimezidishwa, uta minus log of c, kwa sababu imegawanywa. Kwa hiyo sasa hapo unaweza ka apply zile value zako 1 out of 3, kwamba 1 out of 3 mbili log of a tulipewa ni 0.2, kwa itakuwa 2 mara 0.2 plus log of b tulipewa 0.5 minus log of c tulipewa 0.3. Kwa hiyo itakuwa ni 1 out of 3, hapo itakuwa ni 0.4 kwa sababu 2 mara 0.2 plus 0.5 minus 0.3. Kwa hiyo hii plus hii itakuwa ni 0.9 minus 0.3 ambayo itakuwa ni 1 out of 3 times na hii na hii inakuwa ni 0.6. Kwa hiyo jibu lake mwisho wa siku hapa linakuwa ni 0.2 ukigawanya. Kwa hiyo swali letu lote lile kwamba log of cube root ya a square b over c tatu ni sawasawa na 0.2. Tuingie example 3. Tumepewa given log of 2 is equal to 0.3010 and log of 3 ni 0.4771. Find a log of 5, b log of 1.8. Taandika hapa solution, nitaweka given. Nimepewa nini? A nimepewa cha kwanza, nimepewa log a nimepewa log of 5. Log of 5 ni sawa na nini? Ikiwa nimepewa log of 3 na log of 2. Hii ni sawa na 10 gawanya kwa 2. Ndo log of 5 ambayo hii sawa na ngapi? Inakuwa log of 10 minus log of 2. Ili nizi substitute hizi, manake hizi ni base of 10. Sawa bwana. Hii hapa base of 10 na hii base of 10. Kwa hiyo hapa inakuwa ni log of 10 base of 10 minus log of 2 base of 10. Log of 10 base 10 sasa na nini? Sasa na 1 minus log of 2 base 10 0.30 10. Ukitoa hapo inakuwaje? Nikitoa hapo 1.0000 toa 0.30 10 itakuwa ni 0 9. Hapa itakuwa 9 minus 0 9, ambapo pia itakuwa ni 9 minus 6 minus 3 6. Kwa hiyo ni 0.69 90. Hiyo ndo jibu lake. Kwa hiyo log of 5, kwa hiyo log of 5 ni sawa sana 0.69 90. Yeah. Tuangalie, tuingie B inasema log of 1.8. Log of 1.8 ni sawa na nini? Ni sawa na log of, hii inaonyesha kwamba ni one decimal. Kwa hiyo ilikuwa labda 18 akagawanya kwa 10 ndo akapata 1.8, ambayo hii ni sawa na kuandika log ya 18 minus log ya 10 kwa sababu hapa ame divide. Kwa hiyo hii ni sawa na kuandikaje? Log ya 18 ni sawa na 2 mara 2 mara 9. Hapo ndaweza kusema kwa nini nimechagua 2 mara 9? Kwa sababu huku nimepewa log of 2 na hapa nimepewa log of 3. Kwa hiyo nitaishusha chini Mpaka 9 iwe 3 na 2 imekuwa 2. Haya, kwa hiyo itakuwa ni log ya 2 mara 9 minus log of 10. Kwa hiyo hii 2 mara 9 ni sawa na nini? Kwa sababu kuna times hapa, itakuwa ni log ya 2 kujumlisha log ya 9 ku minus log of 10. Sawa. Sasa hizi zote hizi bado twende mbele kwamba itakuwa ni log of 2 ku plus hapa 9 ni 3 kituo cha pili, log of 3 power 2 minus log of 10. Kwa hii ni sawasawa na log of 2 ku plus 2 log of 3 minus log of 10. Sasa hizi zote hizi ni base zake ni base of 10, base of 10, base of 10. Log of 2 base 10 tunaijua, kwa hiyo itakuwa hivi sawa sawa na kuandika log of 2 base 10 ku plus 2 log of 3 base 10 ku minus log of 10 base 10. Lakini mimi ninajua kwamba nimepewa kule log of 2 base 10 ni sawa na 0.3010 plus 2 times log of 3 nimepewa 0.4771 minus log of 10 naijua ni 1. Kwa hapa itakuwa ni 0.3010 plus hii utazidisha mara mbili, hapa itakuwa 2 14 14 na hiyo 15, hapa 8 9, hapa itakuwa 0 point kwa kutoa moja. Kwa hiyo hii na hii unazijumlisha. Haya, tuzijumlishe 0.9542, hapa inakuwa 2, inakuwa 5, na hapo inakuwa 5, hapa tunajumlisha, hapa inakuwa 12, hapo 1. Kwa hiyo tujumlishe 2 5 5 12. Kwa hiyo toa 0.9542, tutoe 0 5 toa 4 1, 5 toa 5 0, 2 toa 9, hapo inakuwa 3, hapo inakuwa 0. 0.30. Ano, huku ilibidi tutoe moja, nimekosea. Ameandika tu kule toa moja, kwa sababu hapa tumeshajumlisha hii na hii tumepata. Hebu ngoja tuiandike tuliyoipata kwanza, kwamba ni tumepata 1.2552, alafu kutoa moja. Tutoe moja. Tukitoa moja hapa ikiondoka inabaki 0.2552 ndio inayobaki. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo basi, kuanzia leo tunajua kwamba log ya 1.8 ni sawa na 0.2552. Hii hata ukiangalia kwenye calculator unaipata. Tena kipengele cha pili kwenye example 3 inasema find without using table calculator 2 log of 5 plus log of 36 minus log of 9. B inasema ni 2 log of 5 plus a half log of 64 minus log of 2 base 10. C inasema log of 176 base 4 minus log of 11 base 4. Na hapa inasema log of 20 plus log of 50 log of 10 base 3 plus log of 8.1 base 3. Sasa tuende nayo hapa, tuanze na A. Kwa kipengele cha pili A. A ametupa nini? A ametupa 2 log of 5 plus log of 36 minus log of 9. 2 log of 5 plus log of 36 minus log of 9. Sasa hapa utakachokifanya cha kwanza, hizi namba kama hapa pana plus, maana yake hizi itabidi uzizidishe, pana minus baadaye ina maana utagawanya. Lakini kabla ya kuzizidisha inabidi hizi namba zote ziwe mbele ndio zizidishe. Sasa hii ya nyuma unaitoa hii, unairudisha hapa, inakuwa power, inakuwa ni log of 5 square plus log of 36 minus log of 9. Sasa hapo unaweza ukazidisha, yani kwamba log of 5 square ni 25 plus log of 36 minus log of 9. 25 mara 36. Hebu tuzidishe hapa 25 mara 36. Hii na hii inakuwa 30 3, hii na hii 12 15, hii na hii 15 6 7 0 10 8 9 ni 900. Kwa hiyo inakuwa ni log ya 900 kutoa log of 9. Hii ni sawasawa na nini? Hii ni sawasawa na log 900 kutoa 9, hapa ni minus, itakuwa gawanya, kwa itakuwa ni 900 gawanya kwa 9, ambayo hii ni sawasawa na log of 100. Remember hapa base ni 10, eh? Yeah, kwa hiyo hii itakuwa ni sawasawa na kuandika log of 10 power 2 base 10 ni sawasawa na 2 log of 10 base 10. Kumbuka log of 10 base 10 ni 1, kwa hiyo itakuwa ni 2 mara 1, jibu ambalo ni 2. Kwa hiyo swali letu lote jibu lake ni 2. B inasema ni 2 log of 5 plus a half log of 64 minus log of 2 base 10. Sasa hii na yenyewe tunairudisha kama mwanzo tu, inakuwa ni hii tunaipeleka hapa, kwa hiyo inakuwa ni log of 5 square plus hii hapa nusu pia tunaipeleka mbele, inakuwa log of 64 alafu a half minus log of 2 base 10. Kumbuka umeambiwa without using table, kwa hiyo usije ukaleta mambo ya table hapa. Kwa hiyo hii inakuwa sawa na nini? Ni log of 25 plus hii ni sawa na under root, ambayo hii ni sawa na log of 8 power 2, nje iko hivyo log of 2 base 10. Kwa hiyo inakuwa ni log of 25 plus hii mbili na hii zinaisha, inakuwa ni log of 8, au kwa lugha nyingine tu hii 64 itafutie under root ndio unapata hilo jibu, minus log of 2 base 10. Kwa hiyo inakuwa sawa na nini? Inakuwa ni sawa na log of 25 mara 8 kutoa log of 2 base 10. Hii ni 25 mara 8 ni, hebu tufanye hapo, 25 mara 4 ni 100, mara 2 200. Kwa hiyo 25 mara 8 inakuwa 40, hii 16 20. Kwa hiyo inakuwa ni log ya 200 minus log of 2 base 10, na yenyewe hii base 10. Kwa hiyo ni sawa na kuandikaje? Inakuwa log of, hapa pana minus utagawanya, itakuwa 200 divide by 2 base 10. Kwa hiyo ni sawa na log of 100 base 10. Kwa hiyo ni sawa na log of 10 power 2 base 10. Kwa hiyo hii ambayo jibu lake mwisho wa siku hii itakuwa ni kwamba mbili itakuja nyuma, itakuwa log of 10 base 10 ambayo itakuwa ni 2 times 1, jibu ni 2. Kwa hiyo ile swali letu lote jibu lake ni 2. Twende C. C inasema log of 176 base 4 minus log of 11 base 4. Hapa pana minus, manake uta divide. Kwa hiyo itakuwa ni log of 176 gawanya kwa 11 base 4. Haya, tuangalie 176 gawanya kwa 11 inaingia mara ngapi? 11 hapo inakuwa 11 hapo hapo inaingia mara moja inakuwa 11, hapo inakuwa 6, 66, hapo 6. Kwa hiyo ni 16. Kwa hiyo inakuwa hii ni sawa na kuandika kwamba ni log ya 16 base 4. Log ya 16 base 4 ni sawa na kuandika log ya 4 power 2 base 4, hii mbili inarudi nyuma inakuwa ni 2 log of 4 base 4. Sasa log of 4 base 4 unaijua ni moja, kwa hiyo inakuwa hii sawa na mbili mara moja, ambayo jibu ni 2. Jibu lake ni. Sasa tuingie kipengele D ambacho kinasema log of 20 plus log of 50. Hii itakuwa sawa sawa na kusema ni log of, hapa pana plus, maana yake utazidisha, itakuwa ni 20 times 50, ambayo itakuwa 20 times 50, 20 hapo itakuwa ni 1000. Kwa hiyo hii sasa na log of 1000, 0 2 2 mara 5 10. Kwa hiyo hii lakini ni base 10. Hii ni sasa na kuandika log of 10 power 3 base 10, itatu nakuja nyuma itakuwa ni log of 10 base 10. But tunajua log of 10 base 10 is equal to 1. Kwa Kwa hiyo pale itakuwa ni 3 mara 1. Kwa jibu letu lote lile jibu lake ni 3. Yeah, twende E. E inasemaje? E inasema ni log of 10 base 3 plus log of 8.1 times 3. Kwa E inasema log of 10 base 3 plus log of 8.1 base 3. Sasa hii kwa sababu ni plus hapa tutazidisha, itakuwa ni log of 10 mara hiyo itakuwa ni 881, yani 10. Okay, ngoja niandike kabisa. Itakuwa ni 10 times 8.1 base 3, ambayo hii ni sawa na log of 81 base 3. Kwa hiyo hii itakuwa ni sawa na log of 3 power 4 base 3, ambayo hii tatu inarudi nyuma inakuwa ni 4 log ya 3 base 3. Log ya 3 base 3 ni 1. Kwa hiyo ni 4 mara 1. Kwa hiyo jibu lake hapa mwisho wa siku ni 4. Twende F. F, tufute hapa, sema ni log of 80 minus log of 2 over log of 4 minus log of 2. Hii ni sawa nini? Hii minus, kwa hiyo maana yake unagawanya, kwa hiyo inakuwa ni log of 8 divided by 2 divide by log of 4 divided by 2. Hii ni sawa na nini? Hapa inakuwa ni sawa na log of 8 divided by 2 ni 4 over log of 4 divided by 2 ni 2. Kwa hiyo hii ni sawa sana kusemaje? Hapa kuna mbili mbili, itakuwa ni log of 2 power 2 over log of 2. Hii inakuja hapa inakuwa sawa na 2 log of 2 over log of 2. Sasa hapa maana yake nyuma pana moja. Hapa hii hapa inaondoka na hii kwa sababu zinafanana. Hata hapa base ni 10 base 10 zinaondoka. Kwa hapa inabaki 2 gawanya kwa 1 ambayo sana 2. Kwa hiyo swali lako lote hili jibu lake ni 2. Yeah, tuandike example 4. Twende example 4, anasema show that log of 16 plus log of 81 over log of 27 plus log of 8 is equal to 4 over 8. B anasema log of y plus 2 log of 3x plus 1 is equal to 1. Express y in terms of x. Express y in terms of x manake make y subject. Given log of x 2.1, log of y 3.1, log of I 0.4, find the value of log of under root x square times y over I square. Kwa nitaandika hapa solution, hapa nitaandika given. Nimepewa nini? Naenda A, nimepewa log of 16 plus log of 81 over log of 27 plus log of 80 ni sawasawa ushow kwamba ni sawasawa na hiki kitu. Ehe, ndicho ambacho nimeambiwa ni show. Kwa hiyo mimi nitakachofanya nitaandika take left hand side, nitachukua upande wa kushoto ambayo itakuwa ni log of 16 plus log of 81 over log of 27 plus log of 8. Hii ni sawa na nini? Hii unajiuliza hapa kuna 16 ni sawasawa, kuna namba ngapi ngapi? Kwa mfano mbili mbili ziko 4 hapa. Hapa kwenye 81 tatu tatu zipo 4. Kwa hiyo nitaandika log of 2 power 4 plus log of 3 power 4 over hapa kwenye 27 kuna tatu ambazo ziko hapa ziko tatu. Hapa kuna mbili mbili ambazo ziko hapa mbili ziko tatu. Kwa hiyo itakuwa ni log of 3 power 3 plus log of 2 power 3. Sasa kama hivyo ndivyo, basi mimi naweza hizi nikaziweka pamoja, yaani nikasema kwamba kwa mfano ikiwa labda namba 2 kipeo cha 2 mara 3 kipeo cha 2, hii ni sawasawa na kuandika 2 mara 3 alafu uzi square kwa sababu zina share power. 2 2 square inakuwa ni 4 mara 3 square inakuwa 9. Hii na hii inatoa 36. Twende hapa 2 mara 3 6 square inakuwa 36. Kwa hiyo kweli ukiandika hivi ni sawa kuandika hivi. Kwa hiyo hii naifumua. Nitakachokifanya cha kwanza hapa itakuwa ni hebu Ni mbili ya itakuwa ni log of, kwa sababu hapa ni plus, itakuwa times, itakuwa ni log of 2 power 4 times 3 power 4 over log of the same thing, kwa sababu pana plus nita times 3 power 3 times log ya 2 power 3, ambayo hii sasa itakuwa nini? Hii itakuwa ni sawa na log ya 2 mara 3 6, itakuwa 2 mara 3 power 4, hii 4 itatoka nje, over hapo itakuwa ni log ya 3 mara 2 power huku ni 3. Hapa itakuwa ni sawa na log ya 2 mara 3 ni 6 power 4 over log ya 6 power itakuwa ni 6 power 3, ya itakuwa ni 6 power 3. 6 power 4 log ya 6 power 3. Hii itakuja nyuma na hii itakuja nyuma. Kwa hiyo itakuwa ni log of 4 6, na hii hapa itakuwa ni 3 log of 6 base 10. Zote base 10 na hapa base 10. Hizi zitaisha hizi. Itabaki ni 4 ya 3. Sasa hapa ni 4 ya 3. No, swali ilikosewa hili. Mali ilivyoandikwa sehemu ya nanili lilikosewa, ni 4 ya 3 na hapa inabidi iwe 4 ya 3. Yeah, kwa hiyo jibu lake umeprove hivyo, kwa hiyo utasema hence shown. So alisema show that, kwa hiyo itakuwa hivyo. Twende B. First hapo B inasema if tumepewa given log ya nini? Ya y ni sawa sawa log ya y plus log 2 log 3x plus 1 is equal to 1. Express y in terms of x, make y subject maana yake hapo. Kwa hii ni sawa na kuandika log y plus, kabla hujazidisha kisha hapa hamna namba nyuma, namba zote ziko mbele, kwa hiyo mbili inabidi itoke. Itakuwa ni log of 3x plus 1 squared is equal to 1. Hii na hii sasa unaweza ukazidisha kwamba inakuwa ni log of, hapo itakuwa ni 3x plus 1 squared times y, kwa sababu ni plus na kwa times is equal to 1. Hii kumbuka ina base 10, kwa hiyo imeweka katika exponential form inakuwa ni 3x plus 1 squared times y is equal to 10 power 1, ambayo ni sawa na 10. Kwa hiyo itakuwa ni ukimake y subject hapo inabidi ugawanye kwa hii, kwa hiyo itakuwa y sawa sawa na 10 over 3x plus 1 squared. Kwa hiyo hapa nimesha express y in terms of x, maana yake kwamba imake y subject alafu ndani ya y, ambayo ndani ya y kunakuwa na x, ndio maana yake. Twende C. C inasema tumepewa log of x ni sawa na 2.1, log of y sawa na 3.1 na and log of i ni sawa na 0.4. Find the value. Amesema sasa tunatafuta nini? Log of under root ya x square times y over I square. Hii sasa na nini? Cha kwanza iondoe hii katika hiyo form, itakuwa ni log ya x square times y a half. Hii hapo ukiondoa ni a half over I square, ambayo hii sana kwa sababu kugawanya, basi wewe utatoa, itakuwa ni log of x square times y minus log ya I square. Umeona hii nimeifungua kwa sababu hapo kuna divide inakuwa ni oh, na hii nusu yake usisahau, hii ina nusu hii. Log ya x square times y a half minus log ya I square, ambayo hiyo inakuja kuwa sawa na nini? Ngoja tufute hapo tulimalizie swali letu zuri na hiki kitu kwamba log of x square y power a half minus log of I square. Sasa hii nusu itabidi irudi nyuma, itakuwa a half Itakuwa log of x square times y minus mbili, pia itarudi nyuma, itakuwa 2 log i. Sawa, lakini hapa pana times, itabidi iwe plus, tutai open, kwa hiyo itakuwa ni a half, tutaweka bracket log of x square plus log of y itakuwa minus 2 log of i. Hii mbili itarudi nyuma pia, itakuwa a half, itakuwa ni 2 log x plus log of y minus 2 log of i. Sasa hii itaingia hapa, itakuwa ni log of x kwa sababu mbili na mbili zitakatika, plus hii a half kiingia hapa inakuwa ni a half log of y minus 2 log of i. Lakini nimepewa log of x, nimepewa ngapi? 2.1. Kwa hiyo itakuwa ni 2.1 plus log of y nimepewa 3.1, itakuwa ni a half times 3.1 minus 2 log of i nimepewa log of i 0.4, kwa inakuwa ni 0.4 naziingizia, kwa inakuwa ni 2.1 plus 3.1 divided by 2, hebu 3.1 divided by 2, hapa inakuwa ni 1 2 1.1 inakuwa point, hapa inakuwa 5 10, hapa inakuwa 1 0 inakuwa 5. Kwa hiyo hii ni 1.55 minus mbili mara hii inakuwa 0.8. Hii na hii tunajumlisha, tujumlisha hapa 1.55 tuone tunapata ngapi? Kwa 5 6 3. Kwa hiyo ni 3.65. 3.65 minus 0.8. Kwa hapa toa 0.8 inakuwaje? Inakuwa 5. Hapa inakuwa ni 8, hapa inakuwa ni 2. Kwa hiyo ni 2.85. Hii 5 16, hapa inakuwa ni 8, hapa inabaki 2, 2.85. Kwa jibu letu itakuwa ni 2.85. Kwa hiyo alisema swali letu alisema find value ya hii. Kwa hiyo value yake hiyo yote kwamba log ya under root ya x square times y over I square sawa sawa na 2.8.